Naitwa Catherine Valence, ninatokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na tumekuja kwenye mwanzo wa maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambao hufanyika kila wakati mwezi Machi.
Siku ya wanawake duniani ni siku ya tarehe 8 mwezi Machi. Siku ya tarehe 8, na nyinyi tunaona leo mmeweka mkutano kujadili mambo mbalimbali. Ni vitu gani ambavyo mliongea katika mkutano wenu wa leo?
Mkutano wa leo umezingatia zaidi ushiriki wa wanawake na hasa wanawake vijana wenye ulemavu, na tunatengeneza mpango kazi hapa, mpango mkakati wa jinsi ya wanawake vijana na wanawake kwa ujumla watakavyoweza kushiriki kwenye harakati za kudai haki zao na kuingia katika vyombo vya maamuzi bila kupendelewa. Na wamealikwa viongozi kutoka vyama vya siasa, hasa mabaraza, yani kuna mawingi ya wanawake kule CCM, kuna UWT, kuna Chadema, Bawacha, kuna ACT Wazalendo, Ngome. Kwa hiyo wamealikwa, na walivyoalikwa wameambia waje na wanawake wenye ulemavu ili waweze kushiriki kikamilifu. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, na actually kauli mbiu ya mwaka huu inasema usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Na tunaposema usawa wa kijinsia, wengi hufikiri ni wanawake na wanaume tu, lakini usawa wa kijinsia unamaanisha ushiriki wa watu wote katika fursa zilizopo za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii na za kiongozi, kushiriki katika vyombo vya maamuzi. Na historia inaonyesha kwamba ushiriki wa wanawake hasa walemavu kwenye vyombo vya maamuzi ni wachache. Na ndio maana pale nimeweza kutoa hata mfano wa bunge la mwaka 2010 mpaka 15, Chadema alitoa mwanamke mwenye ulemavu, alikuwa mbunge wa viti maalum, alikuwa Rejia Mtema, bahati mbaya ni marehemu. Lakini pia bunge la 2015 kwenda 20 pia kulikuwa na mwanamke mlemavu ambaye ni marehemu naye Dr. Eli Macha. Unaweza ukaona kati ya wabunge 38 wa viti maalum walioteuliwa na Chadema mwaka 2015 2020 alikuwepo mmoja tu. Kwa hiyo unaona bado kuna ombwe la kupata wanawake walemavu zaidi.
Ni tunaona mnawapa walemavu kipaumbele. Ni kitu gani ambacho kimewashawishi kuwagea walemavu kipaumbele katika sekta hii?
Ya ni kipaumbele cha walemavu ni kwamba walemavu wameongezeka. Hivi watu unajua ulemavu sio ulemavu uliokuwa ngozi au nini, hata ulemavu wa akili wapo wengi. Kwa hiyo wanakosa watu wa kuwasemea mahitaji yao hasa kwenye vyombo vya maamuzi. Nataka nikwambie maendeleo unayoona sasa hivi yanatokana na wanasiasa walioko kule bungeni. Kwa hiyo akiwepo mtu mwenye ulemavu kwa mfano wa kuona, atawazungumzia wenzake umuhimu wa walemavu wa kuona katika jamii na kitu gani kifanyike ili waweze kupata haki zao kama binadamu. Binadamu yote anahitaji haki zake, aweze kuishi kwa ajili Mungu, kwa jinsi Mungu alivyomuumba, akipata haki zake zote, haki za kielimu, haki za kiafya, haki za kiuchumi, haki za kusikilizwa. Kwa kweli ni changamoto kubwa hata tunapoandikisha sasa hivi kwenye daftari la mpiga kura, hukuti miundombinu inayowaruhusu walemavu kujiandikisha. Hata kipindi cha kupiga kura hukuti miundombinu ya kuwasaidia, hukuti kwamba kwenye kituo cha kupigia kura kuna mkalimani, hukuti kwamba kwenye kituo cha kupiga kura kuna wheelchair ya kumsaidia. Kwa hiyo ni muhimu kwa kweli swala la walemavu likapewa kipaumbele, kwa sababu swala la wanawake limekuwa likizungumzwa na swala la vijana. Mara nyingi fedha nyingi inaelekea kwa wanawake na vijana, lakini sio kwa walemavu. Kwa hiyo ajenda kubwa ya ulingo kuhusu wanawake walemavu na vijana walemavu ni la msingi sana kwa siku ya leo.
Tutoke kwenye hili swala la leo ambalo lilikuwa linaendelea, turudi kwenye siku ya jana kidogo, tugusie kwenye swala la Chadema na Tone. Ni mambo gani ambayo tunaweza tukazungumza kidogo ukanidokeza ni kitu kipi ambacho kiliwashawishi mkatengeneza hili swala la Tone ili kuendeleza chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Kimsingi mikakati ya fundraising ndani ya Chadema ipo siku nyingi.
Vyama vya upinzani vilivyo vingi kama Chadema havina vipato vya kuviendesha vyama vyao. Kwa hiyo mara nyingi Chadema imekuwa ikija na mikakati madhubuti kabisa. Kwa mfano tulikuwa na mkakati wa Join the Chain ambapo tulikuwa tunahamasisha watu kukichangia chama, wafanyabiashara, ili kuweza kufanya mikutano mikuu na baraza kuu, kwa sababu kulikuwa hamna fedha. Chadema ilikuwa imefungiwa, ilikuwa haina ruzuku, haina nini. Kwa hiyo tulifanya hiyo kazi na fedha ilipatikana na baraza kuu likafanyika. Lakini pia hata chaguzi za 2000 na wakati Dr. Slaa anagombea, tuliweza ku raise fund, ikapatikana chopa kwa ajili ya kampeni. Kwa hiyo Chadema imekuwa ina mikakati mara zote ya kutafuta fedha. Sasa hii ya jana ya Tony, nimo na wewe uwemo, na wewe uwemo, uchangie kuanzia leo, ni kuhakikisha kwamba tunachangia. Na hii ukishajiunga unajiunga kwa kipindi gani unataka kuchangia, unataka ukatwe kila wiki, kila mwezi kulingana na kipato unachotaka, kwa sababu nchi hii inahitaji upinzani ulio imara, na upinzani ulio imara utapatikana ukiwa na resources za kuweza kueleza sera zako na kuweza kutetea wananchi. Kwa hiyo Tony ni kama kujoin the chain, ila hii tofauti yake ni kwamba unajiunga kwa muda gani utakuwa unachangia Chadema. Na Chadema imekuwa na mifumo mingi ya kuchangisha. Kwa mfano mimi nina kadi ya Diamond ambayo kila mwaka nachangia 200,000 kama kadi ya wanachama. Lakini pia hiyo ni kadi maalum, lakini pia nina ile mchango wa kadi, ada ya kadi ya kawaida ya 2,500, lakini kila mwaka nachanga 200,000, na kuna wengine wanachanga 500,000, nategemea na uwezo wa mtu. Kwa hiyo mikakati ya kuchangia Chadema ni endelevu na muda mrefu, ila kila wakati tunakuja na mbinu mpya. Karibu sana ujiunge na Tony tafadhali.
Asante. Na kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba nyinyi mmeanzisha swala la Tony kwamba tangu atoke mwenyekiti aliyepita Mheshimiwa Freeman Mbowe chama kimeonekana kushuka. Kuna ukweli gani hapa?
Labda wanatakiwa wafahamu, je, hizo buzuri wakati naeleza imeonyesha background ya Chadema kuchangisha fedha. Na wakati wote tumechangisha fedha wakati mheshimiwa mwenyekiti akiwepo na yeye akiwa mstari wa mbele katika kuchangisha. Hata alivyotoka gerezani alikuta Join the Chain inaendelea, akaungana na sisi, aka raise the fund, akatafuta fedha. Kwa hiyo imekuwa ni kitu endelevu, sio kwa sababu ya kwamba Freeman Mbowe sasa hayupo. Nataka nikueleze Freeman Mbowe alivyokuwa mwenyekiti, wapo watangulizi wake ambao ni waasisi wa chama hiki, akina marehemu Ndesamburo, Edwin Mtei bado yupo. Hao waasisi wa chama wamekuwa wakichangia chama hiki kuanzia mwanzo mwisho. Na watu wasifikiri kwamba Mbowe hatachangia chama hiki. Mbowe atachangia chama hiki kwa sababu lengo la chama cha siasa ni kushika dola, na bado hatujashika dola. Kwa hiyo Mbowe yuko mstari wa mbele. Ni kwa sababu tu jana kuwepo walimpa mapumziko viongozi walikuwa hapo, alisema aende akapumzike akajitafakari, lakini Mbowe yuko mstari wa mbele na hawezi kuacha chama alichokijenga. Watanzania wafahamu hilo.
Na watu wanasema kwamba Freeman Mbowe kwamba kama ameanza kujitenga na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Mimi siwezi kusema hayo mambo. Unajua hilo ni jambo la mtu binafsi. Kama amejitenga aende anayejua au viongozi wanaojua, lakini hajajitenga. Kumbuka katika mkutano mkuu ulio ule wa mkutano wa tarehe 21 Januari, Mheshimiwa Mwenyekiti Lissu mwenyewe alitamka akasema, Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe, tunakuruhusu uende ukapumzike kidogo, ukatafute na shekeli uje ukijenge chama hiki. Na Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe aliyekuwa anamaliza muda wake alikubaliana naye, akasema kweli ngoja nikatafute fedha nilete tujenge chama. Kwa hiyo haya maneno ni maneno ya kusema tu, hayatakosekana ya kusema.
Tumalizie la mwisho. Wilbard Slaa siku ya jana aliruhusiwa kutoka mahabusu pale Kisutu na amesema kwa sasa yuko tayari kurudi Chadema kutokana na mifumo yenu kuwa sawa. Una lipi la kusema na kumkaribisha Mheshimiwa Wilbard Slaa?
Kwanza Mheshimiwa Dr. Slaa nampa pole kwa jinsi ambavyo amekaa mahabusu bila sababu, kwa sababu ya sheria kandamizi. Kwa hiyo ni jambo baya sana. Lakini Mheshimiwa Dr. Slaa alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na kama unavyojua, sisi wote tunajua chama ni watu, na Dr. Slaa ni mtu muhimu sana kwetu. Ndio maana hata marehemu Dr. Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, alimpa hadi ubalozi. Kwa hiyo Dr. Slaa ni mtu ambaye kila mtu anamtaka. Kwa hiyo kama ameamua kuja Chadema, sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo na namkaribisha sana. Kimsingi nimepanga hata kwenda kumsalimia ili nimpe pole.